Enterprise Automation and Management EMA wanakukaribisha kwenye mfumo wa Courier Service, na hapa tunaenda kuangalia mfumo wetu wa Courier Service jinsi unavyofanya kazi na unavyoweza kuisaidia biashara yako. Hii ndio sehemu ya login ya kuingia kwenye mfumo wetu, na akaunti ya mfano inatumia username ya Courier na password ni namba za kujirudia rudia kuanzia 1 mpaka 4, yani 11223344. Baada ya hapo unaweza uka press sign in ili uweze kuingia kwenye mfumo. Ukiingia kwenye mfumo utakutana na dashboard, lakini kulia pembeni yako kushoto utakutana na menu za mfumo wetu. Ziko menu chache, lakini zimejitosheleza na functionality zote. Ya, kwa sasa tunafanya discussion kwenye hii menu ya Courier Management na ina function kama 10. Ya kwanza ni item list, item list. Lengo la item list ni kukusaidia uweze kusajili zile particulars ambazo unazisafirisha wewe kama Courier Service, ili wakati unapotengeneza quotation na invoice uweze kuzichagua kutoka kwenye item list. Kwa kulia kuna form kwa ajili ya kusajili hizo item list. Nyingine ni quotation. Quotation ndio mwanzo kabisa wa activity ya Courier, na quotation ni yale makubaliano ambayo unafanya na mteja ambao unamsafirishia mzigo wake kabla ya zoezi la kusafirishia halijaweza kuanza rasmi. Sasa kwenye quotation kuna paneli mbili. Paneli ya kwanza ni quotation list. Hizi quotation list ambazo zinazopatikana hapa ni zile quotation tu ambazo hazijawa approved. Quotation inapokuwa approved na kuwa converted to invoice, automatically inaondoka kwenye hii list, lakini zile ambazo bado hazijapata vibali vya kuwa approved ndio vinavyopatikana kwenye list hii. Kwa kulia ukija utakutana na form kwa ajili ya kucreate quotation. Kwa utaingiza data zako ili ziweze kukusaidia kwenye kutrack na kumanage activity yako. Kwa mfano hii ni quotation nimeita ni new parcel for transport laptop. Hii ndio quotation yangu, yani shipment name transport laptop. This is just a name ambayo itakusaidia wewe uweze kufanya remembering, lakini haitokei popote. Number of dogs ipo moja, kama haipo basi utaandika zero. Mzigo wetu ni mmoja, tunaassume hamna bags, lakini tunaassume kwamba laptop yetu ina 3 kg pamoja na box lake. Sawa, hapa unaandika weight in kilogram. Then baada ya hapo una select ni lini ambao tunasafirisha mzigo wetu, na assume tarehe 9, na of course tunaassume kwamba hiyo quotation ina valid ya 3 days mpaka tarehe 11. Then nani mteja wako? Tuassume mteja wako ni Ujuzinet Edtech ya, na huu mzigo unatoka Dar es Salaam unaenda Meru Arusha, kwa una select route, na hizi route zinatengenezwa kwenye Courier Management. Hapo una formula ya ku create route, au unaweza uka create route moja kwa moja from there kwa kuclick tu add new route. Yeah, hapa ni receiver name. Kama receiver tunamjua tunamwandika, kama hatumjui just tunaweka dash. Kama tunafahamu namba yake pia tunaiandika, kama hatuifahamu tunaiweka dash. Hii ni instruction ambayo unaitoa kwa mzigo jinsi ya kusafirisha. Labda mimi nasema ni handle with care kwenye instruction form. Yes, then baada ya hapo unaangalia mteja unamchaji kwa kutumia currency gani. Kama ni Tanzania shillings, by default inakuja Tanzania shillings na rate ya 1, lakini kama ni currency ya dola basi utachukua dola na utasema rate ya hiyo siku ambayo tuna create quotation ilikuwa ni ngapi. Let's assume kwamba sisi tunafanya kwa Tanzania shillings. Kwa hiyo tunachukua item ya kwanza maybe ni smartphone. Yeah, nikichukua smartphone itakuja na bei yake. Kwa assume kwamba nasafirisha Pisi 20 za smartphone. Yes, na of course sababu kuna kodi na tagi kama kunalipa kodi, lakini kama sio registered wa VAT basi unaweza ukasema with no tax. Yaani unaweza ukaadd nyingine maybe unaassume kwamba ni laptop yenyewe zenyewe ziko pisi 5. Bei yake ya kuisafirisha ni 41,000. Na pia tunaassume kwamba ni taxable. Yeah. Kwa kama kuna nyingine bado unaweza ukaendelea kuziadd. Baada ya hapo unaweza ukasave quotation yako. Ukisave quotation yako itakufungulia quotation list, ambao kwenye quotation list unaweza ukaidownload kwenye PDF na ukamtumia mteja. Kwa kwenye quotation list structure yake ni hii. Kulia kushoto kuna logo yako kama taasisi. Hapa nimeweka logo ya Ema kwa sababu nimelogin kama Ema. Kulia kuna details za invoice, chini yake utaona kuna information zako kama taasisi, kulia kwake information za mteja wako, yaani chini utakuta na zile listi ambazo umemchaji mteja. Then kama mteja atakuwa ameridhika, then unaweza ukaiconvert hii quotation kuwa invoice. Yes, inakuwa invoice. Yeah, na ikishakuwa invoice maana yake inahama kutoka kwenye quotation inahamia kwenye invoice. Sasa hapa utaikuta CM2 ndio invoice yetu, new parcel for laptop, for transport laptop. Mteja wetu ni huyo, inatoka Dar es Salaam inaenda Arusha, value yake ni hiyo, na hii tayari ni invoice. Hapa kuna button ambayo unaweza ukaitumia ku make payment kama mteja ameweza lipa, lakini pia zoezi la kufanya mobilization ya transportation inaweza likaendelea wakati unasubiri payment ya mteja. Kwa hiyo tuassume mteja atalipa baada ya mzigo kufika. Kwa maana hiyo sasa tunaenda kupiki mzigo kwenye site ya mteja ili tuweze kufanya mobilization uweze kusafiri. Kwa ukienda kwenye Courier Collection utakutana na ule mzigo wa CM2, then kama tayari uko lakini bado uko kwenye queue, maana unaweza uka mobilize kwa ajili ya ku collect. Kwa sasa hii hapa ni form ya ku collect mzigo kutoka kwa mteja. Kama umetumia your private vehicle basi unaweza ukaandika namba. Tunaassume kwamba tumetumia tume collect kwa kutumia manual collection. Kwa hapa nimesema collected by our agent kwa kutumia Bolt kwa mfano. Agent wetu amecollect huu mzigo kwa kutumia Bolt, amecollect tarehe 9. Ya gharama za kucollect ilikuwa ni 7,500. Hizo ndo gharama za kucollect mzigo wetu. Then method ambayo tumetumia kumlipa hizo gharama hapo, tumetumia petty cash yetu kulipa. Then baada ya hapo tunaweza tuka mobilize hiyo collection. Yes, tukimaliza kumaliza mobilization ya collection, maana yake ile parcel itaondoka kwenye fomu ya collection na itahamia kwenye loading automatically. Kwa hiyo ukija kwenye collection utakuta hakuna kitu, lakini ukija kwenye loading ambao ndio ilitupeleka baada ya kusave, utakuta ndio kuna ile parcel yetu. Kwa ukija kwenye loading utaikuta kwa ajili ya assumption ni kwamba on loading, baada ya kufanya collection kuna mobilization ambazo inabidi zifanyike, ikiwa ni pamoja na kuandaa mzigo, kufunga mzigo, kupima mzigo, kulebo mzigo ili uweze kusafirisha kwa mteja wako kwenye destination ambayo mteja wako ametaka usafirishe. Kwa hiyo ukija kwenye loading utakuta ule mzigo ukiwa unaambatana na reference number ambayo ilitoka nayo kule kwenye quotation. Kwa baada ya activities za kuandaa kukamilika, unaweza uka load mzigo wako. Yes, ukiload itabidi useme kwamba umeload katika condition gani, kwamba unaweza ukasema loaded na tukasema transportation by bus. Yes, transportation by bus namba hiyo hapo iliyotumika kusafirisha mzigo na tulisafirisha tarehe 10 kwa mfano. Gharama zake labda ni 25,000 za kusafirisha.
Mzigo na pia tumelipa kwa cash. Baada ya hapo unaweza ukaload huo mzigo. Baada ya loading, manake inakutoa moja kwa moja kutoka kwenye loading na kukuleta kwenye offloading. Sasa assumption ya offloading kwamba mzigo umefika kwenye terminal ambao tunaupeleka, kwa tunauhamisha kwenye gari na kumkabidhi agent au staff ambaye yupo kwenye that angle ili aweze kwenda kukabidhi kwa mteja. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mzigo wetu umekuwa collected na agent wetu labda aliyeko Meru na umekuwa collected in good condition. Yes, in good condition, in clean and good condition, na umekuwa collected maybe tarehe 10 hiyo hiyo. Yeah, na gharama za agent collect mzigo kwa mfano kama zipo tunazi mention. Hii ni mashumu ni 4,500, kwa ni petty cash, kwa tunaweza tukalodi mzigo wetu. Kumaliza kulodi mzigo wetu, maana yake mzigo wetu umefika kwenye destination, upo kwenye mikono salama ya agent. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kwenda kudeliver mzigo kwa mteja tuweze kumaliza hii activity. Kwa hiyo of course umefika, kwa tutaandika received by client, our parcel is received by client in good order, in good order. Amekuwa received maybe tarehe 11 ambao umekuwa delivered na agent wetu, na gharama za kusafirisha kutoka kwenye delivery point, kwenye offloading point to delivery point ni 2,300 na ni petty cash ambayo imelipa. Kwa hiyo tumemaliza zoezi la kusafirisha mzigo wetu kuanzia tulipopokea kwa mteja baada ya quotation mpaka umefika kwa mteja. Kwa hiyo zoezi la movement wa parcel tayari limekamilika. Sasa likishakamilika, kuna ripoti ambazo utakuwa unazipata time to time, ziko tatu. Ya kwanza ni activity report. Activity report inakuwa inakupa ile movement ya mzigo angle to angle mpaka unafika kwa mteja. Kwa hiyo kwenye activity report, kwa mfano ukisema nataka niangalie mzigo namba 2, utauona ni lini ulikuwa collected, ni lini ulikuwa loading, ni lini ulikuwa offloading, ni lini ulikuwa delivered. Kwa activity zote ambazo zilikuwa undergo na hiyo parcel unaweza ukazishuhudia. Lakini pia kwa sababu ya time pia unaweza ukapata uplift report. Uplift report haina tofauti sana na activity report, lakini utofauti wake mkubwa inakusaidia kufanya filtering ya mzigo mmoja baada ya mwingine unachokipata kwenye uplift report. Na unaweza ukafilter either kwa date range, ukafilter kwa status, ukafilter kwa point of starting point na destination point. Kingine kikubwa ni operation report ambao ni costing report. Kwenye operation report inaweza kukusaidia wewe sasa kuweza kujua gharama ambazo umetumia kusafirisha huo mzigo au gharama ambazo unatumia day to day kwenye operation ya biashara yako. Yes, kwa hiyo ukija hapa utaona kwamba kuna huu mzigo na huu mzigo ambao umeusafirisha wa tarehe 8 mwezi wa 7, ambao sasa kwenye huu mzigo umekuingizia 59,000 invoice amount na umetumia 37,000 kama gharama za cost. Lakini kwa mfano nikisogea tarehe 9 utaweza kukutana na huu mzigo ambao tumeusafirisha wa mwisho CM2, sababu wenyewe tulisema ulikuwa na invoice ya tarehe 9, kwa itakuja yote miwili. Kwa unaweza ukaona gharama ambazo unazitumia siku hadi siku kwa ajili ya kusafirisha na kupokea mizigo ya wateja wako, na ukaweza kupima performance ya wateja. Kwa unaweza ukapata ripoti ya siku moja, ya wiki, ya mwezi, ya mwaka na hata miaka miwili kwa kubadilisha tu tarehe ya kuanzia na tarehe ya kumalizia, then unaweza ukapata gharama za mizigo yako. Kwa hiyo activity zote ambazo unazifanya Pia zinakuwa recorded moja kwa moja kwenye balance sheet yako. Kwa ukija kwenye balance sheet utakuwa unaona activity zote, kwa maana ya kwamba gharama unazotumia kusafirisha mzigo, mauzo unayafanya na faida unayopata yanapatikana kwenye close balance ya balance sheet yako. Ukija kwenye close balance ya balance sheet yako itakupa report ya jinsi activity flow inavyokuwa inafanyika kwenye biashara yako, inavyokuwa inafanyika kwenye biashara yako. Kwa kila ambacho ulichokuwa unakifanya kule automatically kilikuwa kinakuja kwenye balance sheet. Kwa utaweza kuona current assets zako zinavyo vary, liability unazoingia, yes, kwa sababu kuna kodi inakuwa generated utakuwa unaziona, VAT utakuwa unaziona vizuri kabisa, kama kuna payable utaziona, yes, kama kuna capital ambayo umeinvest. Hii ni retained earning ambayo automatically imetoka kwenye income statement na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa, kwa kutumia mfumo wetu wa Courier Service, huna haja tena kumsubiri mhasibu mpaka mwisho wa mwaka aje kutengenezea hesabu zako. Mfumo utakuwa unakutengenezea hesabu zako moja kwa moja na utakuwa unajua kama biashara unaifanya inakuingizia faida au unapata hasara. Kwa hiyo unaweza ukapata ripoti ya siku kwa kutumia ile cost operation report, lakini unaweza ukapata ripoti ya financial accounting kwa kutumia mfumo wetu wa accounting system ambao uko integrated na hii Courier Service. Asanteni sana.